Dawati la habari kuu la Daily News Digital lipo tayari kukuletea taarifa kuu mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Ninayekualika ni mimi Apollo Benjamin Kiiti, karibu sana. Na miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia bungeni Dodoma, makao makuu ya nchi, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewasilisha bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023 mwaka 2024. Tukisalia hapo hapo bungeni Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba awali amewasilisha mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024. Katika wasilisho hilo leo bungeni, Dr. Nchemba ametanabaisha ongezeko la pato la taifa, ongezeko la deni la taifa na akiba ya fedha za kigeni. Serikali inatarajia kufunga vifaa maalumu katika mipaka yote hapa nchini vitakavyoweza kufanya utambuzi wa upitishwaji wa dawa za kulevya. Hayo yamesemwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini, Aretas Lyimo, wakati alipotembelea mpaka wa Horohoro uliopo mkoani Tanga.
Wale wasafirishaji wa dawa za kulevya hawana tena nafasi ya kusafirisha dawa za kulevya kupitia viwanja vya ndege. Sasa hivi dawa nyingi zinapita kwenye mipaka, kwenye nchi kavu, lakini pia baharini. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatembelea mipaka yote ili tuhakikishe kwamba tunajenga mahusiano mazuri, tunajenga ushirikiano na taasisi zote za serikali zilizoko katika mipaka ili kuhakikisha kwamba tunafanya operations za pamoja kwenye mipaka yote ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti dawa za kulevya kuingia nchini.
Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, Jaji Imani Aboud, ameitaja Tanzania kuwa nchi inayotumia ipasavyo mahakama hiyo kutokana na zaidi ya 50% ya kesi zinazoamuliwa kutoka katika taifa hilo.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, takribani watu 79 wamefariki na wengine zaidi ya 100 wameokolewa baada ya meli ya uvuvi ambayo ilikuwa imebeba wahamiaji waliokuwa wanaelekea katika nchi ya Italia kuzama usiku wa kuamkia leo katika pwani ya kusini mwa Ugiriki.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper DailyNews na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na tukitamatisha kuangazia katika habari za michezo na burudani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars maarufu kama The Blues of Africa, Adel Amrouche, ametangaza kikosi cha wachezaji 30 wa timu hiyo kitakachocheza mchezo wa kufuzu michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 dhidi ya Niger Juni 18. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hili ni dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.